Alex Maina Ochoki, mshukiwa mkuu wa kisa cha mtoto Sagini kung'olewa macho, atazuiliwa rumande kwa muda siku 5 ili kupisha uchunguzi ukamilike.
I think those are compelling reasons.
Kulingana na afisa wa mashtaka Hilary Kaino, Alex Maina alifika mbele ya jaji Christine Ogwedo baada ya kugunduliwa alimsindikiza mamake kuabiri gari kuelekea Nairobi baada ya ukatili huo kufanyika.
Uliweza kuonekana ukiwa ama ukimpeleka yule mshukiwa mkuu kwenye eneo la kuabiri magari, na mshukiwa huyo anasemekana kwamba ameweza kutorokea sehemu za Nairobi.
Kulingana na majasusi, Maina pamoja na mamake mzazi Pasifika walimtoa macho mtoto huyo ili kuyatumia kwa ushirikina. Polisi walimkamata mshukiwa baada ya mtoto Sagini japo kwa kusitasita kusimulia aliyemshambulia. Kwa kauli yake aliweka wazi waliomshambulia walikuwa wameshika kifaa butu na tochi, kisha baadaye akapasua mbarika kuwa nyuso za watu hao anazifahamu na walimwahidi peremende baada ya kufika walikokuwa wanaenda. Cha kuwatoa moyo zaidi ni ripoti iliyotolewa na madaktari kuwa aling'olewa macho na kifaa kama vile kisu, na kutokana na hilo hatakuwa na uwezo wa kuona maisha yake yote.
Asking the well-wishers is that we really don't know where to discharge this boy to. So if there are any well-wishers to change this boy's circumstances, so it will be good so that the boy can have a good life in spite of all that has been done to him.
Wakati huo huo, mama mzazi wa Sagini mwenye umri wa miaka 28, Maureen Nyaboke, alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kutelekeza majukumu yake ya ulezi. Mariam Jahid, K24, Nairobi.